Fursa kwa wafanya biashara kupata masoko ya ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuuza na kununua bidhaa. Ni matarajio yangu kwamba baada ya maonyesho haya kutakuwa na kuongezeka kwa biashara baina ya washiriki mbalimbali wa hapa nchini pamoja na wenzao wa nje ambao wamefika hapa kuonesha bidhaa zao. Afisa biashara mkoa aliye chini ofisi ya mkuu wa mkoa atakuwa tayari kuwasaidia wakati wowote ili kuhakikisha mnafanya biashara kwa urahisi na kwa weledi. Pia nichukue fursa hii basi kuwakaribisha katika maonyesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane ambayo yanatarajiwa pia kwa mara ya pili kufanyika.
Nitajitahidi kuhakikisha maonesho kama haya yanafanyika nchi nzima, kwa sababu TCCIA ni chama cha wafanyabiashara binafsi, na wakishirikiana, wakiungana pamoja, juhudi zao zitaonekana kwa uwazi kabisa.
Katika maonyesho ya mwaka huu tuna jumla ya waonyeshaji 122, 84 wakiwa ni makampuni na taasisi kubwa na za kati, na 68 wakiwa ni waonyeshaji wadogo wadogo ambao wengi wao ni wakina mama. Wakina mama oye! Kwa namna kipekee ni washukuru wale wadhamini wakubwa ambao wametuwezesha. Tuliandika barua nyingi, zaidi ya barua nafikiri 50 kwa taasisi mbalimbali, lakini niwashukuru Mati Superbrand kwa udhamini mkubwa ambao wametusaidia. Makofi kwao jamani.
Kwetu kuwepo hapa mkoa wa Mbeya ni tukio la kimkakati kwa sababu mkoa wa Mbeya wenyewe ni mkoa wa kimkakati pia kwa TPA. Hapa ni kituo kikubwa ambapo bidhaa nyingi zinazopita katika bandari zetu na hasa bandari kuu ya Dar es Salaam hupita zikiwa zinaenda kwa wateja wa mikoa hii, lakini kuvuka mipaka kuelekea nchi jirani. Mizigo iliyo wazi, mizigo iliyo katika makonteina pamoja na bidhaa maarufu ya magari zote zinapita kwa wingi sana hapa kuelekea katika maeneo niliyoyataja.
CRDB tunayo furaha kubwa sana kushiriki kwenye maonyesho haya, na ni ukweli usiopingika kwamba walipo TCCIA CRDB wapo. Tunakuwepo kwa maana ya kwamba TCCIA wao ndio wenye wadau, wanaunganisha wajasiriamali, makampuni, na wao ndio wanatoa mwongozo.